Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kutafuta sehemu nyingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja saa 24. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare kwenye upande wa comment mawili matatu kutoka sehemu uliko. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi, wenyewe wanapendwa kuitwa hivyo. Achana na mambo za dabi ya Kariakoo, tusubiri tuone tarehe 25. Sio kauli yangu, ni kauli ya wanasimba wenyewe wakiweza kujinadi kabisa kuhusiana na swala la kuweza kumfunga mtani kule mkoani Kigoma kwenye fainali za FA. Sasa unafahamu kama nilivyokuambia ubora wa klabu ya Simba sasa hivi, moja kati ya vilabu vikubwa barani Afrika, vilabu ambavyo vimeamua kabisa kuweza kuwekeza hususan inapokuja katika suala la usajili, wamekuwa wakiweza kufanya usajili makini. Ndio maana unaona kila mchezaji ambaye anatua wekundu wa Msimbazi sasa hivi, basi unajua kabisa hii ni mashine, haijabahatishwa wala nini, inakuwa imekizi vigezo vyote kama vigezo vya TBS vya ubora wa viwango. Sasa unafahamu upana wa kikosi cha Simba sasa hivi, kila anayetoka ni jembe, akiingia ni jembe, anayetoka ni jembe. Lakini upana wa kikosi cha Simba umekuja kuwa ni tatizo kwa wachezaji wazawa ambao viwango vyao vimekuwa ni hafifu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi chini ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa. Sasa unafahamu sasa hivi kuelekea tetesi, kuelekea usajili, yani dirisha kubwa kuweza kufungulia, kumekuwepo na tetesi nyingi sana, huku usajili mwingine ukiweza kufanyika kimya kimya pasipokuwa na kelele nyingi ambazo zinaweza zikashtua wapinzani, wakajua msimu ujao watu wana silaha gani na kuacha mambo yawe kimya kimya. Sasa unaambiwa kwamba taarifa zilizoko kwa ndani, wameweza kushusha kifaa kipya kabisa kutoka kwenye maganda yake. Unafahamu kuhusiana na Khalid Aucho, huyu ni Mganda kabisa, ndugu yake na Tadeo Lwanga, wanacheza timu moja kabisa kule. Sasa unaambiwa kwamba huyu jamaa ni moja kati ya viungo wa kata umeme hatari kabisa barani Afrika. Unaambiwa kwamba Khalid Aucho ni mbadala wa Jonas Mkude. Unaona bana, huyu jamaa naye pia anapiga namba 6 pale. Shughuli itakuwa kati yake yeye na Tadeo Lwanga. Kwa hiyo utaweza kuona namna gani ambavyo Didier Gomes da Rosa anakuja kuweza kukinoa kikosi msimu ujao ili kiweze kuwa fiti. Sasa unaambiwa kwamba mabosi wa Simba hawatanii, kwani taarifa kutoka nchini Misri zimeripoti kuwa wamekamilisha kimya kimya dili la usajili wa kiungo mkata umeme Khalid Aucho na kumpa mkataba wa miaka 2 tayari kuchukua nafasi ya mtu kikosini humu, ambao anazungumzia ni Jonathan Mkude ambaye amekuwa na matatizo na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kwamba sasa hivi hata Mkude kikosini hayupo kabisa na wala hashiriki kabisa mazoezi na wenzie. Kwa hiyo unaweza kujiuliza ni mchezaji gani ambaye ashiriki mazoezi na wachezaji wenzie. Kwa hiyo utaona kabisa hapa kuna namna ambayo inaweza kufanyika. Sasa unaambiwa kwamba ingawa Simba wenyewe wamekuwa wasiri juu ya dili hilo, lakini meneja wa kiungo huyo wa timu ya taifa ya Uganda aliyekuwa akipiga katika klabu ya Malki Makasa huko Misri ametupenyezea taarifa kwamba kiungo huyo amesaini mkataba wa awali wa kutua Msimbazi kwa dili la dau la shilingi milioni 700. Kwa hiyo unaweza kuona kumbe Simba wako fiti kabisa hata kifedha. Unajua kabisa Simba inaelekezwa na bilionea kijana barani Afrika. Unaweza kuona kwamba shughuli ni noma. Kauli ya CEO yeye amesema kwamba kuhusu usajili huo kwamba ni kweli na mashabiki wa Simba wasubiri, kwani kwa sababu timu yao inaongoza kikubwa na kimkakati. Kwa hiyo msimu ujao wanataka kuweza kuona wachezaji wakicheza ili kuweza kufikisha timu yao Mbali na kuachana na pale walipoweza kuishia ambako wanaishia kila siku. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu mnyama Simba amekuwa akiweza kutokea hatua ya robo fainali. Huenda ya malengo ni kuweza kuifikisha timu hiyo kuweza kufika hatua ya fainali kabisa, hata ikiwezekana kuchukua ubingwa. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.